Inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Unamleaje katika njia impasayo kama wewe hauijui? Lazima kwanza wewe baba, wewe mama, uwe na uelewa wa kutosha. Ni njia gani sasa inayompasa mtoto? Unaenda kumwambia mwanao kwa mafundisho uliyofundishwa, hivi ni dhambi, hivi haitakiwi, hivi haitakiwi. Kwa hiyo unakuwa mchungaji mzuri kwenye familia yako, kwa watoto wako. Baada ya miaka 30 mbele 50, mimi sipo. Mwili huu umesha siku, haupo. Wewe haupo. Watoto wangu wapo, wako wewe wapo. Ndio watakayobeba hii injili ya kweli kwenda kwenye kizazi kingine. Hujazingatia mafundisho, hujaelewa. Wakati mimi nakwambia sikiliza, nenda kafundisha watoto wako, hakikisha watoto wako wanakuwa kanisani, na ukitoka hapa omba. Usiwafundishe watoto wako kuomba, ila waonyeshe namna ya kuomba kwa kuomba nao. Usiwaambie nendeni kaombeni. Waambie njoni hapa, pigeni magoti, mnaomba. Baba anahitaji hela ya shati, njoo. Unahitaji hela ya shati ya shule? Ndio. Okay. Mimi sina hela. Tunamwambia Mungu ambaye ni baba yetu. Yeye ndo anatupa fedha. Piga magoti. Mtoto anapiga magoti, unaomba naye. Akilini mwake anasajili kwamba baba yangu akioga na shida ya hela anafanyaje? Anaomba. Tuna tatizo ambalo limetukumba kama dunia, sio tu Tanzania, dunia. Kila kitu kipo kwenye mitandao. Hakuna malezi mazuri tena. Hatuwezi kuwazuia watoto wetu kumiliki simu, hatuwezi kuwazuia, wanazo. Na sio rahisi kumuona kila anapokuwa anachokifanya. Wakati mwingine anaweza akawa na account ya Facebook au ya TikTok ambayo hata wewe hauijui. Kwa hiyo anaposti anachokitaka. Siku hizi huko mtandaoni watu wakilike picha yako, wakicomment, wakishare, unalipwa. Kwa hiyo anajiuliza kitu gani ambacho nikifanya nitapata soko. Ni mtoto wa kike. Aha, nakaa nusu uchi. Anavaa kinguo kifupi, anapiga picha pale. Mwanaume akifika pale atacomment, ataandika, atapiga like. Baada ya muda zinakusanywa zile like, anapewa hela. We baba hujui, we mama hujui, unajua mwanao yuko chuo, haufuatilii, hujamlea vizuri. Maana yake ni kwamba huyu mtoto baada ya miaka 15 amesha kubuhu. Kumbuka pepo ndani ya mtu haliji tu kama pepo, linaanzia kwenye tabia. Kwa tabia yake ilianza hivyo mdogo mdogo, baadaye ni pepo limeingia. Huyo ni kahaba, huwezi kumtoa.